Kwenye laini ya simu, habari za asubuhi.
Salama, habari za hapo studio?
Salama kabisa, tafadhali ongeza sauti yako. Karibu sana, unapiga simu tokea wapi?
Hapa unaongea na Hamisi Rungu, napiga simu kutoka Mabogini kwa Manosa.
Haya, kutoka Mabogini kwa Manosa, karibu sana.
Kwa mfano, uko barabarani, unasimamishwa na askari sehemu ambayo si ruhusa, hairuhusiwi kusimama. Inakuwaje hapo? Kunakuwa na changamoto gani? Kwa sababu huenda ukawa unasimamishwa kwenye mlima pale, sehemu ambayo ni hatarishi, lakini unakutana na askari hapa na hapa anakusimamisha, na sio mita 100 kama ambavyo sheria inasema. Unaweza akachukua jukumu gani? Naweza nikampita askari nikasimama mbele au nisimame pale pale?
Haya, kama hili liko kwenye mada ya leo.
Alipo, lakini ameuliza swali anahitaji kujua.
Naam.
Kwa hiyo ni msikilizaji wetu mzuri kama alivyosema na mwanafunzi wangu, nafikiri tutamjibu, nitampa CPL Rehema mjibu, alafu na mimi nitaongezea majibu ili aweze kuelewa na kwa faida ya wasikilizaji wengine.
Ndio. Sawa. Sawa, karibu sana. CPL Rehema.
Okay, asante sana msikilizaji wetu kutoka Mabogini kwa Manosa. Yaani askari kusimamisha sehemu ambayo unaona hapa aidha ni mteremko mkali au pana kona au pana mlima, unachotakiwa kufanya kwa sababu umeshaona nawe kama dereva unaona hii sehemu si salama, kwa sababu tunasema usalama wa barabarani jukumu letu sote, kwamba wewe hapo unayetumia barabara kwa muda ule na atakayetumia, kwa unachotakiwa wewe kama wewe ushaona ile eneo si salama, kasimame mbele ambapo unaona hapa ni salama, simama. Askari atasogea mpaka pale, akishafika pale atakusalimia, utamwambia afande, pale nimeshindwa kusimama kwa sababu 1 2 3. Na afande pale, yani nani binadamu, anapokosea unamuelewesha, mnaelewana, atakwambia sababu ya kukusimamisha. Aidha kuna taarifa ambayo ameipata, ameipokea kwamba kuna gari fulani inakuja, isimamishe, labda kuna 1 2 3 ambayo anatakiwa kuhoji. Kwa kama dereva unachotakiwa kasimame sehemu ambayo ni salama, kisha askari atakufuata, utamsikiliza shida yake.
Sawa.
Asante, nashukuru. Niongeze kwanza nimwambie huyu mwanafunzi wangu kuliko Manosa kama alivyosema mwenyewe. Amekaa darasani, nimemfundisha masuala ya driving school. Kuna ishara za askari namna ya kusimamisha gari na yeye anazijua kwamba kuna namna anaweza akasimamisha gari la mbele, akasimamisha la nyuma, na kuruhusu gari la mbele, akaruhusu la nyuma. Kwa hiyo zile ishara lazima askari, dereva yote lazima zijue ishara za askari. Kwa hiyo tuna namna ya kusimamisha kwa aina mbili. Kuna kusimamisha kwa ukaguzi wa kawaida, kwa maana ya na kusimamisha ili nikukague, nikuulize maswali, una leseni ya udereva, nikague na gari.
Ndio.
Lakini kuna usimamishaji mwingine, usimamishaji wa dharura. Kwa mfano kipindi cha misafara sasa, misafara ya viongozi, anaona kabisa barabara imefungwa, lakini wapo madereva ambao wao wanaona pamoja na barabara kufungwa, lakini anaweza akaingia barabarani hivyo hivyo kwa kudhani kwamba labda hakuna tukio lolote. Kwa hiyo askari anaweza akamsimamisha na pale pale akasimama akampa maelekezo kwamba huko unakokwenda sio sehemu salama, rudi huku ulikotoka. Kwa hiyo namna ya kwanza ya kusimamisha kwenye ukaguzi wa kawaida, askari lazima akae kwenye position nzuri, kwa maana ya sehemu salama, ili akukusimamisha na wewe ukasimame sehemu salama akufanyie ukaguzi. Lakini kama itatokea askari amekusimamisha sehemu ambayo sio salama, dereva ambaye umefundishwa na umekaa darasani kwa ule usimamishaji wa ukaguzi wa kawaida, lazima utafute sehemu salama ya kusimama. Usije ukasimama katikati ya barabara, manake unaweza ukasababisha ajali kwako wewe au kwa watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo lazima utafute sehemu salama usimame, then askari atakufuata na kukupa maelekezo kwamba labda barabara hii tumefunga kwa muda, utapita barabara nyingine, au tumekusimamisha kwa ajili ya ukaguzi.